Hii ndio safari ya wokovu ambayo inaanza hivi, na huyu ni Adamu ambaye leo ameweza kumpokea Yesu. Tumekuwa tukiomba hapa na akasikia anaitwa, yani nafsi yake anaitwa, yale maombi ya kurejesha mtu aliyeibiwa. So hapa tunamsindikiza mahali ambapo anaishi na mama yake. Ni hapa njia hiyo. Hapa. Sawa, tunamsindikiza kule ambako anatokea. Ni usiku huu, lakini Bwana ameweza kufanya. Ni kijana mdogo, lakini ndio hivyo, ameshikwa katika ulimwengu wa giza, lakini Mungu ni mwema. Leo kuna jambo ambalo ameweza kufanya. Huyu ndio Yesu anayeweza kumtoa mtu kwenye mashimo, mahali ambapo amewekwa, Mungu anamrejesha mahali ambapo ameibiwa. Kwa hiyo unaona mwana Mungu, unaweza ukapata uzao, lakini shetani akaamua kuufunga. Sasa huyu ni kijana mdogo, lakini shetani tayari kumeshafanya ya kwake. Lakini Mungu ni mwema, ukombozi ndio umefika na Mungu ameweza kufanya kitu kwake leo. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana. Hapa tuko tunamsindikiza mahali ambapo anaishi. Ni usiku huu. Mungu ameweza kufanya kitu kwa ajili ya maisha yake. So sifa na utukufu ni kwa Bwana anayeweza kuokoa na kuweza. Angalia shimo hilo. Shimo, yes. Naweza kufanya kitu kwenye maisha ya mtu. Anamtoa mtu kutoka mbali. Huyu ndio Yesu. Huyu ndio Yesu. Nataka tukaone furaha ya mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa anatamani sana kijana huyu aweze kuokoka. So alileta picha pale kanisani, akawa naomba nayo. Kileo Mungu amefanya kitu. Ndio hapa nyumbani. Na mama yupo. Mama atakuwepo. Mwite mama. Mama, mbona unaogopa mama?
Yaani.
Leo wokovu umekuja nyumbani mwako. Kaa hapo tu, kaa hapo na mtoto hapo na mimi nakuja hapo. Tupige kidogo story. Maana tunaona Bwana amefanya kitu. Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Adam. Hapa tumefika kwao. Tumefika kwao kama ambavyo unaona tulikuwa kwenye maombi kanisani na ghafla tukamuona Adamu anaingia, na yale ambayo yameweza kufanyika pale nafikiri umeweza kuona kitu kikubwa kwamba Mungu ana nguvu. Huyu ni mama wa Adamu ambaye alikuja kanisani akaleta picha. Nimekuwa nikimwambia mimi naendelea kuomba kwa habari ya Adamu, lakini leo tumemwona Mungu mambo makubwa. Adamu kaja mwenyewe kanisani, anasema alikokuwa amesikia sauti inamuita.
Sawa kabisa.
Lakini sisi tulikuwa tunaomba, tulikuwa tuiti mtu na wala mimi jina lake nilikuwa silifahamu, lakini akaja mpaka pale kanisani.
Ndio. Sawa.
Yale yaliyotendeka wewe mwenyewe umeweza kuona. Sasa tumeamua kufunga safari usiku huu mpaka kwa mama yake. Tutaka tumsikie mama yake anasema nini kuhusiana na tukio hili. Naamini atakuwa na furaha kwa sababu kijana amekuja mwenyewe. Au pengine mama umemwambia usiku huu aje kanisani? Hapana.
Nimevutwa na maombi, nimevutwa na maombi.
Umevutwa na maombi. Anasema amevutwa na maombi. Hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kumwambia nenda kanisani, lakini maombi yamemvuta ili aje kanisani.
Sahi kabisa. Kanisani.
Unamwambiaje mama siku ya leo ambayo umejikuta uko kanisani na tayari tumeweza kuomba?
Kwa siku leo, mama, nikwambie kitu.
Kwanza mama anakupenda, si unalijua hilo?
Kuanzia saa 11 mimi wakianza kuhubiri hao, niko ndani kasikia maombi.
Ndio. Ndio.
Na wewe mambo na ushauri twende wote.
Ndio.
Sawa? Basi ndo kama hayo.
Unaona sasa hivi Adamu anazungumza, anamwambia mama yake, anamwahidi kwamba saa 11 tuna ratiba ya maombi, atakuwa anafika hapo. Na mama anamshauri kwamba sasa hivi mwendo ni wokovu.
Sawa kabisa.
Mimi niseme maisha haya ya wokovu ni mazuri. Hata mimi unavyoniona nilikuwa mlevi sana, wanawake sana, disco sana, sigara sana, lakini mwisho yote ule ni ubatili.
Haya. Kafika mwisho.
Mungu amenitoa, niko huku na huku, kwa kweli mambo yanaenda yako vizuri.
Yote mema.
Mama, unaelezaje tukio la leo kwamba kwa mtoto wako Adamu ameweza kuja kanisani na kuweza kuomba? Angalau tunatamani tusikie na wewe, mpe mic kidogo hapo mwekee. Tusikie na wewe unachoongea kwa ajili ya hili tukio ambalo Mungu amefanya kwenye familia yako.
Yaani hapa kwa kweli nashukuru Mungu.
Tuelezee tu hapo.
Okay.
Unamshukuru Mungu.
Yaani nami nimeshangaa.
Umeshangaa. Lakini unakumbuka nilikwambia kwamba tunaomba, we amini tu. Hata asubuhi nilikwambia kwamba mimi naomba. Kwa hiyo Mungu atafanya kitu. Naamini ukileta kitu kwenye madhabahu pale kwamba yeye Mungu yupo atafanya tu kitu.
Na ukaniambiaje nisikate tamaa.
Nikwambia usikate tamaa. Umeona?
Tuendelee tu kuomba.
Ile kitabu ulikotuandikia uliandika kama kabasha kale.
Ndio. Ah, sawa sawa, ndio. Nikwambia usikate tamaa.
Basi. Na mimi nikalishikilia kweli.
Ndio.
Nilikuwa nikiacha kuja huku kwa napiga maombi humu ndani naomba.
Ndio. Ndio.
Sasa leo nilikuwa humu ndani kwa nimeweka kafugo. Basi kusikia mtu anaingia vu, mama mimi naenda. Mimi naenda wapi? Sinaenda nani kwenye maombi, naenda kanisani. Na mimi nenda sasa nani karibia wanamaliza kwa wawahi. Akawa amekuja. Jamani nashukuru Mungu. Aendelee kutenda.
Ndio. Mimi naamini Adamu, kama ambavyo umeamua hivyo, na mimi pia naenda kuombea.
Ndio. Nimeamua
Wewe ni kijana mzuri, bado una maisha mazuri, utafanikiwa, utakuwa mtu mzuri, utasaidia watu wengine.
si watu wengine, watu wengi.
Yale watu wengi, Yesu utawasaidia watu wengi, unaona? Kwa hiyo huu mwanzo ambao umeanza nao, tukomae nao.
Sawa
Yesu atakupeleka sehemu uzuri. Mimi nazungumza na wewe ni maisha ambayo nimeyapitia.
sawa
Nazungumza mimi maisha ambayo nimeyapitia. Umeona? Lakini leo namshukuru Mungu niko hivi nilivyo. Kwa hiyo hata wewe tumeomba pale turudishe yale ambayo yaliibiwa, umetamani yarudi, kwa hiyo Yesu amerejesha na unaanzia hapo kwenda kwenye hatua iliyo nzuri zaidi.
sawa.
Mimi ni waache, tunafurahi tumekufikisha hapa. Safari ya wokovu leo imeanza. Ni tarehe ngapi leo?
Leo Ijumaa
Sio tarehe 20.
Leo ni tarehe 20, tarehe 20 mwezi wa 10
Tarehe 20 leo.
tarehe 20.
mwaka 2023. Safari ya Adamu imeanzia hapo na tunashukuru tumefika mpaka kwao usiku huu. Mimi jamani niwashukuru sana. Acha tu tuweze kuomba na kuondoka hapa ili Mungu awe pamoja nanyi.
Ndio. Sasa mimi ni mwinjilisti, nilikuwa mwinjilisti nikaanguka, nilivyokuambia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama kuna shida ndogo ndogo
Usijali.
utanieleza.
Maadamu umeokoka, tunaanza sasa hapo kwenda kwenye zile hatua kubwa.
Mimi nimeokoka kabisa. Sawa.
Usijali, Mungu atakutumia tu. Baba, nashukuru kwa ajili ya familia hii. Asante kwa ajili ya Adamu. Asante kwa ajili ya mama yake. Asante hata kwa ajili ya kwake Bwana. Leo ameamua mwenyewe, hakuna mtu aliyemsukuma, amesikia sauti ikimuita na amekuja mpaka hekaluni mwako. Vile ambavyo Bwana umetenda kwa ajili ya maisha yake, mlinde mtu huyu, mtie nguvu, mwezeshe. Roho za kurudi nyuma hazina mamlaka, ninazitisha katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iliyo kuu, Bwana, ikasimama. Ninasema ni asante kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Amina.
Jamani, Mungu awabariki.
Amina sana.
Mimi sasa tunaenda.
Mpe mic yake.
Amina.
Fungulie.
Basi Adamu, kesho tutaongea zaidi eti.